Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo. Ni siku nyingine ya tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Nikukaribisha tupate kujuzana yale yaliyoandikwa katika magazeti siku hii ya leo kitaifa na kimataifa. Na habari kubwa ambazo tutakwenda kugusia siku hii ya leo ni ishu ya usajili ndani ya kikosi cha Simba baada ya thank you ya John Raphael Bocco, Saido Ntibazonkiza, Jose Luis Miquissone pamoja na Shaban Idi Chilunda, nani atakwenda kuchukua nafasi zao? Hapa nitakwenda kukujuza ni nani atakwenda kuchukua nafasi zao, lakini pia tutakwenda kuangalia ishu ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga ambapo mpaka sasa taarifa ya mwisho kutoka ndani ya TFF, yani shirikisho la soka nchini Tanzania, ni kwamba Yanga wamefungiwa kusajili mpaka pale watakapomalizana na wachezaji wao wanaowadai, lakini Yanga wameibuka na kusema kwamba hawadaiwi na mchezaji yoyote, hivyo basi wao wanaendelea na process za usajili, huku TFF wakisisitiza kwamba Yanga mmefungiwa na kama mnataka kusajili msubiri mpaka taarifa kutoka FIFA inasema nini. Hilo pia tutakwenda kuligusia. Lakini pia michuano ya Euro kule barani Ulaya inaendelea huko leo, pia kutakuwa kuna michezo mingine nitakwenda kukujuza, lakini michezo iliyochezwa jana matokeo yake ninayo hapa hapa. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, hujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na siku hii ya leo tunao magazeti mbalimbali kama gazeti la Champion, gazeti la Nipashe, gazeti la Wamachinga, gazeti la Uelekeo, lakini pia Mwanahabari, gazeti la Mwanaspoti. Yote haya yakiwa yamesheheni habari mbalimbali za michezo kitaifa na kimataifa. Na tukianza na gazeti pendwa kata kiu ya michezo na burudani, hawa ni Mwanaspoti. Habari kubwa juu kabisa anakuambia ni issue ya usajili, huku moja ya watu ambao wanahusishwa kujiunga na Manchester United namuona kama Mauricio Pochettino, huku Chelsea nao wakiendelea kusaka wachezaji wengine kutoka vilabu mbalimbali. Lakini habari kubwa anakuambia Simba anga kwa anga, beki wa Aseki afafanua yafuata kiungo Zesco bana. Baada ya usajili wa Joshua Mutale ndani ya kikosi cha Simba, unaambiwa viongozi na mabosi wa klabu ya Simba hasa wanaohusika na ishu ya usajili wao kwa sasa ni anga kwa anga. Baada ya kutua pale nchini Zambia na kukamilisha dili la Mutale, wakatua nchini Ivory Coast kwa ajili ya kwenda kuchukua na kukamilisha dili la mchezaji ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Henock Inonga Baka, huyu ni Anthony Trabit. Lakini pia pale pale katika nchi ya Zambia unaambiwa kiungo mkabaji huyu ni Kelvin Kapumbu kutoka katika klabu ya Zesco United. Klabu ya Simba wapo katika harakati za mwisho kukamilisha usajili wa Kelvin, na unaambiwa sasa Simba wamejipanga sana, wamejipanga vizuri kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao kuelekea msimu wa 2024 2025. Ndio maana wachezaji wote ambao hawatakiwi ndani ya kikosi cha Simba wameanza kuwapa thank you. Walianza kwa John Raphael Bocco ambaye wamempa thank you, lakini pia wamempa majukumu ya kufundisha timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17, baadaye ukafuata kwa Saido Ntibazonkiza, lakini pia wamefuata kwa Shaban Idi Chilunda pamoja na Jose Luis Miquissone, huku kuondoka kwa Miquissone kukiwa kumewauma na kuwasikitisha wengi sana ndani ya kikosi cha Simba. Habari nyingine nakwambia Viki aipania Zambia baada ya kung'ara Moro. Hiyo ni katika michezo ya golf. Lakini Samatta atoa sababu kujitoa Taifa Stars. Tunakumbuka mchezo wa mwisho Taifa Stars alipocheza dhidi ya Zambia, Mbwana Ali Samatta hakuonekana katika kikosi. Lakini siku ya leo Euro itaendelea, Denmark akicheza dhidi ya Uingereza majira saa 1 kamili usiku. Lakini pia TFF Yanga kumekucha. Ishu ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga, TFF wao wana taarifa kwamba Yanga wanadaiwa na wachezaji wao na hawataweza kusajili mpaka watakapowalipa wachezaji wao hawa ambao wanawadai. Lakini Yanga nao wameibuka na kusema kwamba Augustine Okrah bado ni mchezaji wao na Yanga haidaiwi na mchezaji yoyote. Kwa hiyo sakata hilo limeibuka na limekuwa kubwa sana, Yanga wakisema hawadaiwi na wanaendelea na usajili, TFF wakisisitiza kwamba wao wanafuata taarifa kutoka ndani ya FIFA kwamba wanadaiwa na wasisajili. Gazeti la Mwanahabari habari kubwa anakuambia Manchester United wana nia ya Wawania Mholanzi na Joshua. Yaani Manchester United wanania na Mholanzi Joshua ambaye ameonekana akikiwasha vizuri sana katika michuano hiyo ya Euro. Huku Miquissone kwa heri ndani ya kikosi cha Simba, kashapewa mkono wa kwaheri Jose Luis Miquissone, lakini pia sio Miquissone tu, pamoja na Shaban Idi Chilunda naye ameachwa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini imekuwa ni huzuni kwa wapenzi na mashabiki wa Simba ambao bado Jose Luis Miquissone alikuwa moyoni mwao. Unaambiwa Miquissone ameondoka, lakini watu amewagawa sana, kwa sababu wapo walioamini Miquissone ndiye kupewa muda kwa huenda angekuja kuisaidia klabu Simba huko mbeleni. Lakini Chelsea wavutiwa na forward wa Ubelgiji Luis Openda. Gazeti la Uelekeo habari kubwa anakuambia Miquissone Chilunda yametimia ndani ya kikosi cha Simba. Jose Luis Miquissone na Shabani Idi Chilunda wameshapewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba. Lakini Singida Black Stars yaweka mikakati ya ubingwa ligi kuu. Naambiwa vilabu mbalimbali kwa sasa NBC Premier League haviweki tu malengo ya kubaki na kusalia katika ligi, malengo yao ni kuchukua ubingwa. Tunaona Simba Sports Club, Yanga, Azam, lakini pia kina Coastal Union, kina Singida Black Stars nao pia wanaweka malengo hayo hayo. Vivyo hivyo pia hata kwa Mashujaa, Tabora United na vilabu vingine navyo malengo yao makubwa ni kuchukua ligi ya NBC. Lakini pia Yanga hatuna kesi FIFA. TFF yasisitiza kibano kipo pale pale hadi FIFA waseme. Kamwe yadai Augustine Okrah bado ni mchezaji wao, na ishu kubwa ni Yanga kudaiwa na Augustine Okrah. Unaambiwa Yanga wao wanadai kwamba Augustine Okrah ni mchezaji wao, kwa hiyo hawadai. Kilichoendelea katika mitandao hizo ni fununu, hizo ni tetesi. Uturuki Ureno za takata Ulaya baada ya kushinda michezo yao ya kwanza katika michuano hiyo ya Euro 2024. Lakini pia gazeti la Wamachinga habari kubwa nakwambia Saido naye apewa thank you Simba baada ya John Raphael Bocco akafuata Saido Ntibazonkiza, lakini pia thank you ikamkuta Shabani Idi Chilunda, baadaye ikafika kwa Jose Luis Miquissone. Kwa hiyo mpaka sasa wachezaji wanne tayari wameshapewa thank you ndani ya kikosi cha Simba. Jobu Kibwana watambiana, hiyo ni kuelekea mchezo wao wa ngao ya hisani. Lakini pia gazeti la Nipashe habari kubwa nakwambia Bellingham ameandika historia yake. Hayo ni maneno ya Southgate, yani geti la kusini, ni kocha huyo wa timu ya taifa ya Uingereza. Lakini pia habari nyingine nakwambia beki Simba yafuata beki Kisiki Asek Mo naye aingiza sura tatu mpya, huku klabu ikiagana rasmi na John Raphael Bocco, Saido Ntibazonkiza, Shaban Idi Chilunda pamoja na Jose Luis Miquissone. Naambiwa issue ya usajili kwa sasa ndani ya kikosi cha Simba, Simba wamejipanga sana, wamepania sana na wako makini sana kwenye issue hiyo ya usajili. Hivyo wapenzi mashabiki wa klabu ya Simba watulie, mambo mazuri yanakuja. Lakini Yanga kuileta Mamelodi siku ya wananchi, kuelekea Wananchi Day, Yanga wamejipanga kuwaleta Mamelodi Sundowns nchini Tanzania katika mchezo wa kirafiki. Lakini gazeti Champion habari kubwa nakwambia hii hapa, hatima ya Chama Simba au kwenda ndani ya kikosi cha Yanga. Unaambiwa kwa sasa mabosi wa Simba wako huko nchini Zambia kukamilisha baadhi ya sajili na wameshakamilisha sajili ya Joshua Mutale, bado wanaifuatilia saini ya Kelvin Kapumbu, lakini pia watakutana na Clatous Chota Chama kujadili hatima yake. Lakini endapo hatima yake ndani ya kikosi cha Simba kuto kujulikana, unaambiwa mabosi wa klabu ya Simba mabosi wa klabu ya Yanga tayari wameshakubaliana baadhi ya vipengele na Clatous Chota Chama kama signing fee, usajili, masuala ya usafiri pamoja na maradhi pamoja na makazi kwa ajili ya Yanga kujiunga na kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Simba watakapochelewa kidogo tu Yanga watamchukua Chama, huku mkataba wa Chama ukiisha Juni 30, yani tarehe 30 mwezi huu wa sita. Simba yamfuata winga Zambia, dili lake la kamilika kutua kwa mbwembwe Simba. Huyu ni Joshua Mutale ndani ya kikosi cha Power Dynamos, unaambiwa dili lake limeshakamilika na atatua ndani ya kikosi cha Simba kwa mbwembwe sana. Huku dili jingine ambalo linakaribia kukamilika ni dili la Kelvin Kapumbu. Huyu ni kiungo mkabaji kutoka Zesco United. Lakini kipa Simba ahesabu siku Simba Sports Club. Yanga Sports Club Yafunguka Aziz Ki kusaini Simba. Lakini ligi kuu Tanzania kuanza kutumia VAR, lengo ni kuhakikisha matokeo ya uwanjani yanakuwa ya haki. Lakini pia gazeti la Sport Tanzania leo ukurasa wake nyuma habari za mchezo unakwambia ni fagio nyota 9 Simba out, mkataba wa Jobe pasua kichwa. Nyota 9 hao tayari wanne wameshapewa mkono wa kwaheri: John Raphael Bocco, Edon Ntibazonkiza, Shaban Chilunda pamoja na Luis Miquissone. Kwa hiyo waliobaki ni watano kukamilisha idadi ya wachezaji hao 9. Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kuifuatilia Wa West TV. Kama bado haujasubscribe, tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu za michezo punde tutakapokuwa tukizipotea.